Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Asante kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya HabariKwanza. Bwana, huko Afrika Kusini kuna kioja kimetokea katika benki moja ambapo wateja katika benki hiyo wamepigwa na butwa au bumbuazi baada ya kushuhudia maajabu ambayo walikuwa hawatarajii. Mteja mmoja aliyekuwa mwingi wa hamaki aliamua kuvua nguo na kuamua kukojoa ukumbini mwa benki hiyo baada ya kuhisi kuchoshwa na huduma mbovu za benki hiyo. Katika video iliyosambaa mitandaoni, mwanamke huyo alikuwa mwingi wa hamaki, alichutama na kukojoa huku wateja wengine wakimwangalia. Inaelezwa kuwa mwanamke huyo alikuwa amesubiri kwa muda mrefu wa zaidi ya nusu saa ili wahudumu wa benki hiyo wamfungulie chumba cha kujisaidia, lakini walikawia. Hata hivyo, baada ya subira yake kufika kikomo, aliamua kuchutama na kufanya mambo yake papo hapo alipokuwepo ndani ya benki. Wateja wengine aidha walijawa na sintofahamu, kwani walishuhudia tukio ambalo hawakutarajia kulishuhudia kwa muda huo. Mwanamke huyo alionekana kutojali, watu waliendelea kumkodolea macho. Aliendelea na biashara yake akiwa ameshikilia linda yake la nguo ambalo alikuwa ameliinua juu wakati akijisaidia. Wakati huo wote, cha kushangaza, hamna yeyote aliyeshughulika kumkaribia wala kumkanya mwanamke huyo ambaye alikuwa anajisaidia kwenye benki hiyo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, una maoni gani juu ya tukio hili ambalo limetokea huko Afrika Kusini? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali pindi tunapokuletea. Mimi ni Zameoni Mbali, kwa heri.